Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu, yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizopungua bei kwa mwezi Februari 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2020 ni pamoja na samani kwa asilimia 5.3, mafuta ya taa kwa asilimia 15.7, vifaa vya nyumbani kama pasi ya umeme kwa asilimia 4.7, vyombo vya ndani kwa asilimia 3.3, dizeli kwa asilimia 22.8 na petroli kwa asilimia 13.4. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Februari 2021 umeongezeka kutoka asilimia 2.8 mwezi Januari 2020 hadi asilimia 3.6. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambayo ni core inflation kwa mwezi Februari 2021 umepungua kutoka asilimia 3.8 mwezi Januari 2021 hadi asilimia 3.6. Baada ya kupata hali ilivyo kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita, sasa nitazungumzia mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2021 na mwezi Februari 2021. Hiki ni kipindi cha mwezi mmoja. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2021 na mwezi Februari 2021 zimeongezeka kwa asilimia 0.9 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.8 kwa mwezi Disemba 2020 na Januari 2021 na 1.53 mwezi Januari 2021 hadi 102.44 mwezi Februari 2021. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari na mwezi Februari 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na ngano kwa asilimia 4.5, mtama kwa asilimia 9.2, samaki wabichi kwa asilimia 4.5, dagaa kwa asilimia 4.1, matunda kwa asilimia 2.7, mboga mboga kwa asilimia 2.4 na ndizi za kupika kwa asilimia 2.2. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2021 na mwezi Februari 2021 ni pamoja na nguo za mitumba kwa wanawake kwa asilimia 3.9, mafuta ya taa kwa asilimia 3.0, mkaa kwa asilimia 1.5, dizeli kwa asilimia 4.6 na petroli kwa asilimia 1.9. Sasa nitazungumzia hali ya mfumuko wa bei wa mwezi Februari 2021 kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema Kenya na Uganda. Takwimu zinaonyesha kuwa nchini Kenya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 umeongezeka kutoka asilimia 5.69 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2021 hadi asilimia 5.78. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 nao umeongezeka kutoka asilimia 3.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2021 hadi asilimia 3.8.